Yes, mtazamaji wa Manara TV, jana ilikuwa ni siku ya Jumanne ya tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, ambapo Triple C Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama aliweza pia kwa mara ya pili kutambulishwa na Young Africans, lakini jana alikuwa na jezi ya Yanga ambapo alifanya photoshoot, lakini aliongea pia kuhusiana na mashabiki wa Yanga kumpokea vizuri, huku akiwaambia kwamba atafanya vizuri uwanjani, lakini pia wakutane uwanjani kwenda kuonesha kile ambacho alichotoka nacho katika klabu ya Simba na kuonesha umwamba ndani ya miaka aliyocheza na kuweza kufanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Na kuna picha ambazo zinaonesha Clatous Chota Chama akiwa na jezi ya Yanga ameanza mazoezi ya gym, ambapo picha ambayo imetrend sana alikuwa na kiungo wa Yanga Pacome Zouzoua, huyu raia wa Ivory Coast, ambapo watu wengi walikuwa wameipenda hiyo picha na kuweza kushare katika page tofauti tofauti. Na kipindi cha nyuma wakati Clatous Chota Chama yuko Simba, kulikuwa kuna bato ambayo ilikuwa nasema nani zaidi kati ya Chama pamoja na Pacome Zouzoua. Wengi walikuwa wanafananisha kutokana na zile assist, lakini umwamba ukiwa uwanjani kulikuwa kuna mambo mengi sana walikuwa wanaongeleka, lakini sasa hivi tumeona ukimya sasa umebaki kwa wakali hao wawili kuweza kukutana katika timu moja ambayo wanaenda kuunda kiungo kuelekea msimu mpya wa 2024 2025 ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kimataifa. Na Simba nao wameanza mazoezi kule Misri ambapo wataweka kambi. Mara baada ya hapo wataweza kucheza michezo ya kirafiki na kurejea katika maandalizi ya Simba Day ambapo watacheza katika uwanja wa Mkapa. Endelea kusubscribe YouTube channel Manara TV kupata info zote za michezo na tutakujuza kila kitu ambacho kinachoendelea.